الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، قال تعالى: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao chetu cha leo tuna aya ya 42 surati Al-Imran, ikiwa bado ni silsila ya kisa tulichokizungumza kinachohusiana bado na familia ya Imran. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari na kisa cha mama Maryam. Tulisema kwamba yaliyotokea kumhusu Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, mkewe kubeba mimba katika umri ambaye Nabii Zakaria yuko katika utu uzima wake na mama alikuwa ni tasa, ilikuwa ni tamhid, yani Mwenyezi Mungu ni kama alikuwa anapalilia katika fahamu na akili ya muumini kuhusu yatakayokuja baadaye kuzungumzwa. Ilikuwa anawaweka sawa Bani Israili waliokuwepo wakati huo kushuhudia muujiza wa kuzaliwa Yahya, lisije likawa kubwa likawashangaza sana ambalo litatokea kwa mama Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam kuleta bishara na kumtangaza mama Maryam kwamba yeye ni nani katika ulimwengu. Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allah astafak. Malaika wanaokusudiwa hapa ni Jibril. Jibril anachukuliwa kwamba yeye ni raisul malaika. Kwa hivyo anapotajwa yeye hutajwa kwa jina lililo kubwa. Malaika walimwambia mama Maryam, inna Allah astafaki, hakika Allah amekuchagua wewe, wataharaki, na kisha Mwenyezi Mungu akakutakasa, yani ja'alaki tayyibatan imanan, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe imani yako ni kubwa, amekupa uchamungu ulio tofauti na wanawake wanaoishi katika ulimwengu wako. Wastafaki ala nisa'i alalamin, na kisha Allah akakuchagua kukupa daraja kushinda wanawake walioko ulimwenguni. Wastafaki ay khassaki bifadlin lam yakun lighayriki, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mengi matukufu ambayo hana mwanamke mwingine. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Kwa ajili hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya fadhila hizo, juu ya utukufu uliojaliwa kuwa nao, basi zidi kuwa mnyenyekevu kwa Allah. Ya Maryam qunuti li rabbiki. Alqunutu min at-ta'a, maana qunut ni utiifu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu wanawake katika surati Al-Ahzab, walqanitat, maana almuti'at. Maana ya qunut ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo endelea na uchamungu huo, hudumu katika hali hiyo na uzidi kumwabudu Allah na kumtaja kwa wingi. Warkai ma'a raki'in, na uwe unasali na kufanya ibada pamoja na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni njia ya kumshukuru, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa yeye ndiye mwisho wa manabii na akapewa vyeo vikubwa, akateremshiwa Qur'an, Kitabu kitukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, alikuwa anasimama usiku mpaka nyayo zinavimba. Mama Aisha akasikitika sana, akamuuliza, wewe ndio unaifanya hivi wakati huna dhambi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru? Kwa hivyo na Mama Maryam anaambiwa katika kushukuru kwake, ya Maryam kunuti ila rabbika, zidisha ibada kwa Mwenyezi Mungu, umkumbuke kila saa, kila dakika. Mama Maryam aliishi katika hali hiyo, akijulikana na uchamungu wake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja Mama Maryam katika wanawake bora wanaosifika mbinguni na ardhini. Thabit al-Banani alikuwa akieleza hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khairu nisa'i al-alamin arba. Mtume anasema wanawake bora ulimwenguni ni wanne. Maryam binti Imran, wa kwanza ni Maryam binti Imran, wa Asiya binti Muzahim imraatu Firaun, wa pili ni Asiya binti Muzahim mke wa Firaun, wa Khadija binti Khuwailid, wa tatu ni Khadija binti Khuwailid ula ummahati almu'minin, wa Fatima binti Muhammad, wa nne ni Fatima binti Muhammad. Hawa ndio wanawake bora ulimwenguni. Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kamula min ar-rijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa illa Maryam bint Imran wa Asiya bint Muzahim wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima bint Muhammad. Wamekamilika wanaume wengi, walam yakmul min an-nisa, lakini hakuna aliyekamilika katika wanawake isipokuwa wanne: Maryam bint Imran, Asiya bint Muzahim, Fatima, Khadija bint Khuwailid na Fatima bint Muhammad. Mama Maryam, Qur'ani inatueleza katika surati Maryam, wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hizi ni habari yatakana waeleze watu, wasimuliwe kisa hiki pale Mama Maryam idh intabadat min ahliha, ay ibta'adat an qawmiha, alijitenga kando na watu, akaenda aliposema makana sharqia, upande wa mashariki wa Baitul Maqdis. Lengo ilikuwa ni nini? Mama Maryam alikuwa mahali faragha peke yake, litattasila billah wa tuqbila alayhi. Lengo lake atakuwa na mawasiliano na Allah na kumwelekea Mola wake katika ibada zake na kumwomba. Fatasmu nafsuha wa tas'adu ruhuha bihadhihi alkhalwa, ili roho yake ipate kuiwazika. Na mara nyingi mtu anapokaa khalwa faragha, basi yani imani yake hupata ilbisat, yani kifua kinakunjuka, imani anapata kujua shughuli ambayo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Maryam amekaa faragha peke yake kando na watu, fattakhadhat min dunihim hijaba, tena akajiwekea pazia, yani yuko mahali haonekani na mtu, hawezi kufikia yoyote rahisi. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, wakati mmoja Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia, ya Musa, atuhibbu an akuna ma'ak, je, utaona raha mimi nikiwa na wewe, wafurahi mimi kuwa na wewe? Nabii Musa alishtuka sana. Qala wa kaifa dhalika ya Rabb, itakuwaje hivyo wewe kukaa na mimi, uwe na mimi pamoja?
Man dhakarani, akamwambia kwani una habari mimi huwa nakaa pamoja na yule anayenitaja, ana jalisu man dhakarani. Kwa hivyo Maryam yuko faragha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali hiyo, idha biha birajulin wasimu tal'a wadhi'u alwajh sawiyu alkhalq, ghafla akatokezewa na mtu tu. Mtu huyu aliyemtokezea Mama Maryam jaa fi surati shabin amra wadhi'u alwajh, amekuja kwa sura ya barabara, mwenye sura iliyo na nuru ya ajabu, tena ni mtu kamili, sawia alkhalq, hana kasoro popote pale. Mama Maryam akashtuka sana. Rajulun yakhriqu alayhi alhijab, barbaru huyu mwanamume anakuja nifuata mahali niko faragha peke yangu. Bila shaka roho yake alijua huyu si mtu mzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba fa arsalna ilaiha ruhana, tulimtuma aende kwa Maryam ruhana, mjumbe wetu, yani Jibril alayhi salam. Jibril jina lake kubwa katika Qur'ani anaitwa Ruh. Summiya ruhan limushabahati birruhi fi alhaqiqa, ameitwa ruh kufananishwa na roho kweli kabisa. Roho unajua kazi yake ni nini? Na Jibril anaitwa ruh min haythu ma yahmilu min ar-risala tahya biha al-qulub, kwa sababu yale anayobeba kuwaletea manabii mafunzo anakuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya uhai wa nyoyo. Anakuja nayo Jibril ndio uhai wa nyoyo za wanadamu. Waruhu hayatu lil ajsam, na roho ndio uhai wa kiwiliwili cha mwanadamu. Mwili wako unakuwa hai kwa sababu ya roho. Roho ikishatolewa huwa basi. Kwa hivyo ameitwa roho kwa sababu yeye anazihuisha nyoyo na mambo yake anayowaletea manabii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alipokuja Jibril, fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha kwa mama Maryam na mtu sawa sawa. Alikuja kwa sura ya mwanamume barbaru. Mama Maryam akimwona anaona ni mtu, hana tofauti na watu kawaida. Na Jibril alayhi salam tunavyoelezwa ni malaika ambaye ana umbo kubwa sana, yamla ma baina samai wal ard, umbo lake linajaa mbingu nzima. Alipokuwa ametumwa kuja kwa mama Maryam rahmatan min Allah wa min bab al-lutf al-ilahi ja'alahu ala shakli insani sawi al-khalq. Allah subhanahu wa ta'ala kumhurumia mama Maryam alimbadilisha Jibril umbo lake akamtuma aje kwa sura mwanadamu, kwa sababu lau mama Maryam angemuona kwa umbo lake la sa'iqat, angezimia mama Maryam, na ingekuwa tabu kukabiliana na mama Maryam na huyo malaika. Kwa hivyo alikuja kwa sura ya mwanadamu, lakini mama Maryam imra'atun afifatun tahira hayya, mwanamke ambaye mcha Mungu, mwanamke ambaye ana haya, watu wake amejitenga kando, asionekane na mtu. Mara huyu amemfuata kule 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 aliko peke yake, alishtuka akajua huyu si mtu mzuri, ana nia mbaya. Bila shaka mwanamke unapomwingilia chumbani kwake hamwezi elewana, yuko faragha, wewe upite huko ulikotoka mpaka ufike kwake, atajua wewe ni mtu mbaya. Mama Maryam akachukulia dhana binadamu, akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kwamba ayuha rajul in kunta tattaqillaha wa takhshahu wa takhafu minhu fabta'id anhu, na kuomba kama wewe ni kiumbe mwema unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nenda mbali na mimi.
Wewe hufai kuwa karibu na mimi, wala hatuwezi kuonana mimi na wewe sehemu faragha hii bila kuwepo watu, nenda zako. Jibril alayhi salam akamwambia, innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Akamwambia, la, mimi si mwanadamu, inni lastu basharan wala anwi sua, usidhanie mimi mwanadamu ukaona nina mawazo kama mwanamume anapoonana na mwanamke. Mimi sina mawazo hayo, wala mimi si mwanadamu. Innama ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi ni Jibril. Allahu arsalani ilayk liahaba laki ghulaman zakiya, Allah amenituma nije kukupa mtoto wewe. Yaani mimi ni sababu kuonana na wewe, ubebe mimba, utazaa mtoto ambaye zakia, ay tahira min adh-dhunub, mtoto ambaye atakuwa msafi, ambaye hana doa. Mama Maryam hili likamshangaza zaidi. Qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya, kaambia mimi nibebe mimba namna gani? Lam yasbiq li zawaj, mimi sijaolewa, sijaguswa na mwanamume, nipate mimba vipi? Na licha hilo pia, lam aku baghiya, mimi si mwanamke kuruka njia kukutana na wanaume, kwa hivyo hilo haiwezekani kwangu. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Jibril alayhi salam akamwambia Mola wako asema hilo ni lepesi kwako, kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi sana. Walinaj'alaka ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Na Mola anasema anataka wewe uwe ni muujiza ulimwenguni kwa kumzaa mtoto bila baba, wa rahmatan minna, na iwe ni rahma kutoka kwetu kwa ulimwengu, wa kana amran maqdiya. Na mimi na wewe hatujadiliani suala hili, hili lishapitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utabeba mimba na utazaa mtoto. Tukome hapa insha Allah, katika kikao kingine tutakuja kukutana na Mama Maryam aliloambiwa na Jibril limetokea ama ilikuwaje. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.